Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Matosa City Light Temple, kanisa ambalo limekuwa likichungwa na mchungaji kiongozi Nimrodi Swai. Lakini siku hii ya leo ibada maalum ya kufanya makabidhiano, mchungaji Nimrodi Swai anakabidhi kanisa kwa mchungaji na askofu Omary Mulenda kutoka Kigoma. Kwa nini anakabidhi kanisa? Ni mara baada ya kupitishwa na kuteuliwa kuwa mtunza hazina mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kutokana na utaratibu wa kanisa la TAG ni kwamba atalazimika kuondoka hapa jijini Dar es Salaam na kuelekea jijini Dodoma, ambapo ndipo yalipo makao makuu ya kanisa la TAG na ndipo kitakuwa kituo chake cha kazi. Kwa maana hiyo, sisi tuko mahali hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio yote ambayo yanaendelea mahali hapa katika kanisa hili, na viongozi mbalimbali wa kitaifa watakuwepo mahali hapa, akiwepo katibu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, viongozi wa jimbo ikiwa ni pamoja na askofu wa jimbo hili la Mashariki Kati Kaskazini Dr. Geoffrey Masawe. Tuko mahali hapa kuhakikisha kwamba tunakufahamisha na kukuletea matukio yote yanayoendelea kutoka katika kanisa hili la TAG Matosa hapa jijini Dar es Salaam. Naitwa Samuel Thomas, niko naye Azizi Mlango kameramani kuhakikisha kwamba sisi tunakuhabarisha na kukuletea matukio yote ambayo yatajiri kutoka hapa TAG City Light Temple jijini Dar es Salaam, Tanzania.